ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na furaha kuungana na nyinyi leo katika kikao hichi cha khairi, ikiwa tunakuwa ni wenye kukumbushana maisha ya masahaba na ni wema waliotangulia. Na leo insha Allah tutamwangazia sahabi ambaye alikuwa na cheo mbele ya Waislamu na ana cheo mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu na ana cheo mbele ya Allah na ana cheo mbele ya mtume wake na alikuwa na cheo mbele ya Quraish. Ni sahabi ambaye kwa hakika nampenda sana. Kila mtu ana favorite sahaba wake, sio? Mwingine favorite wake ni Ali, mwingine ni Khalid bin Walid, mwingine ni Umar bin Khattab, mwingine ni Abu Bakr as-Siddiq, lakini he is my favorite number one, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wardah. Kila nikimsikia huyu sahabi nasikia raha sana, nikiona namna alivyokuwa akiishi maisha yake, akhlaqi yake, ibada yake, ukarimu wake, tabia yake. Yani ni mtu ambaye kila ninapofuata fursa kumsoma na msoma. Na masahaba kawaida nawaangazia darsa mbili kwa mwezi, Jumamosi na Jumapili, lakini kwa sababu nampenda tutachukua miezi miwili, mujue ana siri gani. Kwa hivyo mwezi huu tutamwangazia, na kila mwezi tuna darsa mbili, Jumamosi na Jumapili ya kwanza tumaliza maisha ya masahaba kwa jumla, lakini nina mengi kueleza juu yake. Ni sahabi ambaye sioni nitakuwa nimempatia haki kwa kumtangazia darsa mbili peke yake. Kwa hivyo mwezi huu ambaye Jumamosi hii ya leo na Jumapili ya kesho, na mwezi unaokuja Jumamosi na Jumapili ya kwanza, tutamwangazia yote darsa nne Uthman ibn Affan, na leo tutaingia sehemu ya kwanza. Kwa majina ajulikana kama Uthman ibn Affan ibn Abil As ibn Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf, na yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakutana katika Abdi Manaf. Yeye ni Bani Umayya na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Bani Hashim, kabila mbili kutoka familia mbili tofauti. Na yeye ni mwenyeji wa Makka, familia yake ni watu wa Makka, na husemekana kuna ikhtilafu, je, alizaliwa katika mji wa Makka ama alizaliwa katika mji wa Taif? Na Taif ni ukiendesha gari ni just 2 hours ushafika Taif, ama 1.5 hour kulingana na traffic. Kwa hivyo ulama wa tarikh wametofautiana, je, amezaliwa mji wa Makka ama amezaliwa mji wa Taif? Sehemu alipozaliwa, amezaliwa miaka 6 baada am al-fil. Tunajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kuzaliwa mwaka huo ukajulikana amul fil. Baada ya tukio la amul fil na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa amul fil, 6 years later, miaka 6 baada hapo akazaliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah. Sasa tumejua mambo matatu ya msingi: jina lake, tumejua sehemu alipozaliwa, tumejua wakati alipozaliwa. Kando na hayo, kuna nukta moja muhimu pia lazima tujue. Mamake ajulikana kama Arwa binti Kariz ibn Rabi'a, na huyu Arwa anahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Arwa ambaye ni mamake Uthman ibn Affan Mamake Arwa ambaye atakuwa ni nyanyake ama hababa yake Uthman ibn Affan ajulikana kama Ummul Hakim Al-Bayda binti Abdul Muttalib. So ukisikia Al-Bayda binti Abdul Muttalib na Mtume SAW sallam babake yaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo nyanyake Uthman ibn Affan upande wa mama na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mandugu, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mashangazi kama vile alivyokuwa na am. Am ni babake, ni ndugu ya baba yako wa kiume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ammi zake kama Hamza, Al-Abbas, Abu Lahab, Abi Talib. Pia alikuwa na ndugu zake, baba zake wa kike, aunties. Upande wa baba shangazi, kulikuwa na Baidha ambaye ndo manyanya yake Uthman ibn Affan, kulikuwa na Safia binti Abdul Muttalib ambaye ndo mamake Zubair ibn al-Awwam. Kadhalika kulikuwa na Arwa binti Abdul Muttalib. Hao wote ni mashangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Baidha, she was very special. Kwa nini alikuwa special? Kwa sababu Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni babake Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu shangazi yake Baidha binti Abdul Muttalib, huyu Baidha na pamoja na Abdullah ambaye ni babake Mtume walikuwa ni mapacha, walikuwa ni twins. Sijui kama imeeleweka. Walikuwa ni twins. Al-Baidha binti Abdul Muttalib na Abdullah ibn Abdul Muttalib walikuwa ni mapacha, wamezaliwa wakati mmoja, they were twins. Sasa Abdullah ibn Abdul Muttalib akamzaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo babake. Na huyu twin mwingine wa kike Baidha binti Abdul Muttalib akamzaa Arwa ambaye babake baadaye akaja akamzaa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wardah. Sijui kama nimefahamika, tuendelee. Sasa Uthman ibn Affan, ikiwa mamake tushamjua na nyanyake pia tushamjua, yahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman kwa njia mbili. Kwa njia ya mamake, kwa sababu Arwa mamake Uthman ibn Affan na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni first cousins, bali wazazi wao ni mapacha, wamezaliwa wakati mmoja. Na upande mwingine wanahusiana kwamba wanakutana katika Abdi Manaf, Bani Abdi Manaf. Tumesema Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Shams ibn Abdi Manaf. Babu wa sita wanakutana kina saba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ni Bani Hashim ibn Abdi Manaf. Tayib, hii familia inajulikana kama Bani Umayya. Tushamwangazia hababa yake Uthman ibn Affan Al-Bayda Umm al-Hakim bint Abd al-Muttalib. Tumemwangazia mamake Arwa binti Kuraiz ambaye ndio mamake Uthman ibn Affan. Je, babake yuko wapi Uthman ibn Affan? Uthman ibn Affan babake aliaga dunia kabla mtume hajachaguliwa kuwa mtume, na Uthman ibn Affan alileleka kama yatima, na mamake Arwa na Uthman ibn Affan, mamake Uthman ibn Affan ambaye ni Arwa, kadhalika Affan, hao wawili walipata watoto wawili, walimzaa Uthman ibn Affan na Aminata binti Affan. Kisha baadaye alipokufa akawa yatima Uthman ibn Affan, hana baba, akaleleka katika uyatima. Akaja huyu Arwa akaja akaolewa, mamake Uthman ibn Affan akaja akaolewa na mtu mwingine kutoka kabila hiyo hujulikana kama Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Alipoolewa na Uqbata ibn Abi Mu'ayt ambaye ni katika Bani Umayya, akaja akazaa watoto watatu wa kiume na moja wa kike, Al-Walid ibn Uqba na Khalid ibn Uqba na Umara ibn Uqba na Umm Kulthum binti Uqba.
Kwa hivyo Uthman ibn Affan ana mandugu watano. Moja ni Amina, mama moja baba moja. Wanne mama moja baba tofauti. Alipokufa babake, mamake akaolewa na Uqba akapata watoto wanne. Na Uthman ibn Affan babake alipoaga katika jahilia alimwachia mali nyingi sana, na hii mali haikumfitinisha, bali akaingia harakati ya kuweza kuongeza mali na kukithirisha mali yao. Babake alimwachia mali nyingi sana, na hakuwa na ujinga ya kuchezea mali, bali amini usiamini, Uthman ibn Affan ikiwa amezaliwa Makka au Taif au amekulia Makka, na Makka kulikuwa na tabia mbaya watu waliokuwa nayo, basi yeye alikuwa hana hizo tabia. Amini usiamini, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu hajawahi kunywa pombe wala kugusa pombe kabla Uislamu na baada ya Uislamu. Na Uthman ibn Affan hajawahi kuzini na mwanamke kabla Uislamu na baada ya Uislamu. Na Uthman ibn Affan hajawahi kumsujudia sanamu kabla Uislamu na baada ya Uislamu. Na tukiangalia katika sira tunaona kwamba Mtume Muhammad pia alikuwa hivyo. Tumeona pia Abu Bakr as-Siddiq alikuwa hivyo. Tofauti na Umar bin Khattab, Umar aliabudu sanamu, lakini Uthman na Abu Bakar na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakunywa pombe, hawakuzini, hawakuabudu masanamu kabla Uislamu na baada ya Uislamu. Allah alimlinda Uthman ibn Affan kama vile alivyomlinda mtume wake, kama vile alivyomlinda Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Tushajua Uthman amezaliwa wapi, amezaliwa lini. Itakuwa baina yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 6. Kadhalika tumejua kwamba ametoka kutoka familia ya Bani Umayya, tumemjua mamake Arwa binti Qurais, tumemjua nyanyake upande wa mamake ambaye ni Baidha binti Abdul Muttalib, twin sister wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib. Tuangazie tabia yake. Tumesema hakuzini, hakuabudu sanamu, hakunywa pombe, hakuwa ni mwenye kuhudhuria vikao vya watu kufanya masia na muziki na kucheza, na mali yote aliyokuwa nayo hakuwa ni mwenye kuenda katika vikao kama hivyo. Bali utashangazwa ukimwona vile Allah alivyomuumba. Ulama wanasema alikuwa na sura nzuri ajabu, alikuwa si mrefu sana wala si mfupi sana, alikuwa ni katikati. Hakuwa mweupe sana, lakini kidogo ngozi yake ilikuwa imeingia rangi iliyokuwa asmar, kidogo brown. Hakuwa mweupe sana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabiru lihya, alikuwa ni mwingi wa madevu. Alikuwa ni adhimu ma baina almankibain, alikuwa na kifua pana Uthman ibn Affan. Alikuwa ni mwenye kuwa na nyele ambayo inayofika mpaka chini ya masikio. Alikuwa na misuli katika mikono yake Uthman ibn Affan. Alikuwa na meno meupe sana anapocheka, bali alikuwa na mwanya kama alivyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wakawa wanasema Uthman ibn Affan, asema Imam Zuhri, kana Uthman rajulan marbu'an hasan ash-sha'ri hasan al-wajhi al-aslah arwa' ar-rijlaini tawil al-anfi, alikuwa na pua ndefu. Kando na hayo tawilu dhira'ain, alikuwa na misuli na alikuwa na misuli katika mikono yake. Aridhul mankibain, alikuwa ni mapana, alikuwa na mapana, alikuwa mabega yake yameachana, alikuwa ni mapana, big chest. Ayuha alahibba, Hivi ndio alivyokuwa na nyele zake, kana yasulu ila asfali min udhunaihi, na nyele ndefu inafika mpaka chini ya masikio. Asmari launi, alikuwa ni brown katika rangi yake, hakuwa mweupe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi sifa nzuri na cheo aliyokuwa nayo na mali aliyokuwa nayo, baada hayo yote alikuwa na sifa ya kustaajabisha. Alikuwa ni mwingi wa kuona haya. Hadha huwa alaks. Kawaida mtu akiwa na mali, akiwa na cheo, akipendwa, akiwa na sura nzuri, alikuwa na sababu zote za kuwa na kibri, lakini na hizo neema zote alikuwa ni mwingi wa kuona haya. Bali katika masahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya kushinda kila mtu, kiasi cha kuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa amenyosha miguu, sehemu ya miguu yake ilikuwa yaonekana. Katika kikao kile akaomba Abu Bakar radhiallahu anhu kuingia katika kikao, akamwambia ingie. Umar akaomba ruhusa kuingia, akamwambia ingie. Uthman alipoomba ruhusa akasema ngoja ngoja, akatengeneza nguo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mwambie sasa ingie. Sasa masahaba akauliza akasema, ya Rasulullah, Abu Bakar na Umar wameingia, hukutengeneza, hukukaa vizuri ukatengeneza nguo zako na nini? Asema kwa nini? Uthman asema si kama mwingine. Uthman ni mtu ambaye malaika mwenyewe wanamuonea haya, vipi mimi nisimuonee haya? Hadha huwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Hii tabia yake ya kuwa na haya na ukarimu pia alikuwa juu yayo, alikuwa nayo juu ya haya yote. Mali yake alikuwa ni mwenye kuganyia watu na kusaidia watu. Uthman ibn Affan alikuwa ni mwingi wa elimu, alikuwa yajua kusoma na kuandika zama ambazo watu hawajui kusoma na kuandika, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kusilimu Uthman, akishuka Jibril na wahi, Ar-Rasul hajui kuandika, mwambie Uthman, njoo nikusomee uniandikie mahali. Uthman, uniandikie vipi Allah alivyosema. Uthman ikishuka Qur'ani alikuwa akiandika kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kando na hayo, alikuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, yajua kusoma, kuandika, yajua mashairi, yajua makabila, na alikuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa kiasi cha kuwa alikuwa amesafiri akiwa na miaka 30, biashara yake imenoga. Alikuwa akienda mpaka Habasha, alikuwa akienda mpaka Sham kabla mtume hajachaguliwa kuwa mtume. Akiwa na umri wa miaka 30 alikuwa ashafika Afrika, alikuwa ashafika Sham, alikuwa ashakaribia sehemu wazungu walipokuwa wa Roma. Alikuwa ni mtu ambaye amepata experience na exposure, na kila akirudi alikuwa akiletea watu zawadi kutoka safari. Hasa ikampelekea yeye kupendwa sana na Quraish, kiasi cha kuwa mama Uthman alivyokuwa akipendwa na watu wote wa Quraish, watu wa Maka namna walivyompenda, mama akimlalisha mtoto wake amlalisha kwa kuimba lullaby. Unajua lullaby sio? Lala mtoto lala, hurdoi hurdoi kale, kila mmoja yuko na sampuli yao, sio? Sasa wanawake wa Maka walikuwa wakilalisha watoto wao wakiimba, wakiwa ni wenye kusema, ewe mwanangu lala na ujue nakupenda kama vile Quraish wanavyompenda Uthman ibn Affan. Yani mama ataka kumuonesha mtoto wake yampenda, anambia wallahi nakupenda kama vile Quraish wanavyompenda Uthman ibn Affan, wallahi mimi pia nakupenda hivyo hivyo. Yani alikuwa akipendwa na watu kiasi cha kuwa watu walikuwa wakimpigia mfano, na mama akimlalisha mtoto wake ambaye mwanangu lala usilie nakupenda, kama vile Quraysh walivyokuwa wakimpenda, wanavyompenda Uthman ibn Affan. Ayuha alahibba, huyu ndo Uthman ibn Affan. Sasa mmejua kwa nini nampenda, sio? Na tena bado kuna mengi hamjajua, nitawaeleza. Huyu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil, Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua awe Muislamu. Siku moja akiwa katika safari, wakiwa katika sehemu za Sham, wameenda safari ya biashara, rihlat ash-shitai was-saif. Katika hali kama hiyo, wakasikia mtu mwenye kuitwa ayuha niyam habbu fa inna Ahmadu qad kharaja bi Makkah. Aambia katika usingizi nasikia, enyi mliolala inukeni, mji wa Makka kuna mtu amechaguliwa na Allah, ni mtume wa Allah yuitwa Ahmad. Na Ahmad ni miongoni mwa jina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Ahmad, Muhammad. Naam, naam. Qasim ni mtoto wake, Abul Qasim ni kunya. Naam, Mustafa, ahsan, Muhammad, Mustafa, Ahmad. Kuna majina ambayo Mtume alisema mimi naitwa hivi, naitwa hivi, naitwa hivi, naitwa hivi, naitwa hivi. Tawapa homework kesho muniletee jawabu. Lakini japokuwa sina zawadi, hamna shida, nitawapatia leakage. Rudieni kitabu cha Imam Malik Al-Muwatta cha Imam Malik, hadithi ya mwisho mwisho ametaja majina ya Mtume Muhammad yote. Niwape hiyo homework, sio? Kesho kabla sijaanza darsa munikumbushe. Tayib. Asema katika usingizi utasikia Ahmad ameibuka, ametokea katika mji wa Maka, mtu hujulikana kama Ahmad. Sasa sema mimi sikuelewa, nikafika Maka, nimetoka safari, akanijia rafiki yangu wa karibu, naye si mwingine ni Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah. Abi Bakr akaja akaniambia katika yale ambayo alimueleza, waihaka ya Uthman, utaangamia Uthman, wallahi innaka la rajulun hazim, wewe ni mtu ambaye uko straightforward. Sasa hapa ar-Rasul is 40 years, Abu Bakr is 38 years, na Uthman is 34 years, miaka 34. Sasa hapo yuja kuambiwa na Abu Bakr, ambia waihak ya Uthman, wallahi innaka la rajulun hazim ma yakhfa alayka alhaqa min albatil, wewe ni mtu ambaye wakukata shauri na wewe wajua tofauti ya iliyokuwa sawa na yasiyokuwa sawa. Hadhihi alawthan, hizi masanamu, allati ya'buduha qauma, ambayo watu wako wanaabudu, alaysat hijaratun samma la tasma'u wala tubsiru wala tadhuru wala tanfa'. Ewe Uthman, haya masanamu wanaabudu watu wako, je, si ni mawe haya yasiyosikia, yasiyoona, yasiyedhuru wala yasiyeweza kufaa? Akaambia bala wallahi innaha kadhalik, ambia bila shaka ni hivyo, hizi masanamu najua vile ilivyo. Abu Bakar akamwambia hadha Muhammad ibn Abdullah, huyu ni Muhammad ibn Abdullah, qad ba'athahu Allah birisalatihi ila jamii khalqi. Abu Bakar aliposilimu alichukua jukumu la kuita watu katika Uislamu, na mtu wa kwanza aliyemuita katika Uislamu ni Uthman ibn Affan. Akamwambia hadha Muhammad ibn Abdullah, huyu ni Muhammad ibn Abdullah, qad ba'athahu Allah birisalati, Allah amemtumiliza na ujumbe kutoka kwake, ila jamii khalqi, inawaelekea waja wake wote, Fahal laka an ta'tiyahu wa tasma' minhu, mbona usije umsikize? Faqala na'am, nitakuja nimsikize. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul alipoletewa Uthman, Ar-Rasul akamzungumzisha kwamba ya Uthman, ajib llahi ila jannati fa inni rasulullahi ilayk wa ila jami'i khalqi. Ewe Uthman, mwitikie Allah aliyekuumba, aliyekuruzuku, mwitikie na umwelekee peke yake, upate pepo yake. Na mimi ni mtume, amenituma kwenu nyinyi, na amenituma kwa kila mtu, na amenituma kwako na ujumbe kutoka kwake. Uthman asema fa wallahi ma malaktu hina sami'tu qawli an aslamt wa shahadtu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asema mtume aliponiambia hivyo nilishindwa kujizuia, kwa sababu miaka hiyo yote ilikuwa siabudu masanamu, ilikuwa sikubali kwamba hawa wanafaa kuabudiwa. Aliponiambia maneno haya, ujumbe huo nilikubali moja kwa moja, nikajiona nimesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapa sijui kama kuna mtu amefaidika kama vile alivyofaidika Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu Abu Bakar as-Siddiq alimlingania Uthman katika njia sawa, na Uthman akakubali, akawa ni mtu wa khairi, na hakuna khairi atakayofanya Uthman ila Abu Bakar ana thawabu, kwa sababu yeye ndiye alimvuta katika khairi. Kitu yoyote Uthman amefanya, Abu Bakar ana thawabu yake, kwa sababu yeye ndiye amemwelekeza katika sirata al-mustaqim. Si ni neema hiyo jamani? Ar-Rasul asema addalu ala khairi kafaili, mwenye kulingania katika khairi basi ni kana kwamba amefanya hiyo khairi. Leo akija mtu hapa nimfanyie da'wa, mwabudu Allah, wacha kuabudu mwingine kando na Allah, mkubali Mtume Muhammad kama mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwetu na ametumwa na ujumbe wa Qur'ani kwetu sisi. Yule mtu akakubali, akaanza kuswali, akaanza kufunga, akatoa zaka, akaenda haji, yote anayofanya na mimi pia anapata thawabu same same vile vile. Hasa mimi sioni kama kuna mtu aliyenufaika zaidi na kusilimu kwa Uthman kama alivyofaidika nani? Abu Bakar. Na Abu Bakar hakumlingania Uthman peke yake, alimlingania Abdurrahman ibn Auf, alimlingania Talha, alimlingania Zubair, na hawa wanne aliwalingania majina yao yako hapa, ni katika ashara al-mubashirina bil janna. Kuna mtu ana thawabu kama Abu Bakar? Wallahi. Kwa nini wewe usimlinganie mtu katika njia ya haki? Kwa nini usiwe sababu ya mtu kuwa Muislamu? Kwa nini usiwe sababu ya mtu kuingia katika sirata al-mustaqim? Labda nitoe kisa. Kuna mwanamke mmoja binti walienda Amerika. Aeleza kisa hii ni Sheikh yuko hapa Nairobi. Nafikiri mwambiwa Sheikh Omar, sio? Mmesikia kisa kwa hapa. Asema wasichana wa Kisomali wengine walipoenda Amerika wakapotea. Mmoja akawa yuko na mwanamume mzungu ambaye si Muislamu. Wakaingia katika drugs pamoja. Na mwajua mtu anapoanza kutumia madawa ya kulevya anakosa imani na yuakosa kufanya ibada na kufanya dhambi yoyote inakuwa ni rahisi. Sasa yule ambaye anayetumia kijana wa kizungu yuko na huyu binti wa Kisomali, wakawa ni wenye kutumia madawa ya kulevya, wakifanya machafu yote na kila mabaya. Yule mzungu akampenda huyu msichana, akamwambia nioe, wacha, kwa nini sikuoe, situoane? Akamwambia wewe sikunioa, wewe si Muislamu. Yule akamwambia Uislamu ni nini? Akamwambia wewe you are not a Muslim, you cannot marry me. Mwanzo lazima uwe Muislamu. Yule mwanamume ikawa sababu ya kutaka, sababu ya kumpenda huyu msichana ikampelekea atake kusoma Uislamu, akajua Uislamu, Akasilimu, akaacha madawa ya kulevya, akakuwa dai ila Allah. Na yule mwanamke yuko kule kule. Sasa yeye ndio yamfanyia da'wa, yafanya nini? Yamvuta. Sijui kama mpaka sasa amefanikiwa, kama amemtoa huyo msichana huko ama hajamtoa. Lakini kwa sababu ya kumlingania huyu msichana na thawabu hana, anayo. Na naomba Allah kila Muislamu aliyepotea Mwenyezi Mungu awarudishe katika sirata al-mustaqim. Hasa mimi nikisoma kisa cha Uthman na khairi anazofanya namuonea wivu Abu Bakar, kwa sababu naona Abu Bakar yupata bonga points za bure, kila kitu inaingia kwa akaunti yake. Sasa Uthman aliposilimu, mitihani ikaanza. Ammi yake Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya hawakufurahia Uthmani kusilimu. Kwa nini? Kwa sababu Uthmani ni mtu ambaye yuwapendwa, tofauti na Umar ibn Khattab. Kusilimu kwa Uthman ibn Affan kwa sababu ya watu kumpenda yeye itapelekea watu wengine kuwa Waislamu. Sasa wakaanza kumpiga vita. Msione ni Bilal peke yake aliteswa, hata Uthman ibn Affan aliteswa. Tena aliteswa na ammi yake, ndugu yake babake Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya. Fa akhadhahu fa awthaqahu ribatan, akachukua akamfunga, na alipomfunga akawa ni mwenye kumzuia asitoke ndani ya nyumba. Katika hali kama hiyo wakaanza kumzungumzisha, atarghabu an millati abaika ila dinin muhdath, wewe waacha njia ya babako Affan kwa ukawa ni mwenye kufuata njia ya huyo mtu aliyekuja na mila mpya na dini mpya. Wakamwambia, wallahi la ahulluka abada tada' ma anta alayhi min illa an tada' ma anta alayhi min hadha ad-din, wallahi sikufungui hii kamba na hautoki huku ndani katika hii jela, na mateso haya hatutaacha kukupatia mpaka utoke katika hii dini urudi katika dini ya babako. Uthman na nguvu zake na cheo chake na mali yake na yote aliyokuwa nayo, akawa jawabu ni moja, akamwambia wallahi wallahi la ad'ahu abadan wala ufariqu, wallahi nawapia siachi wala siachani na mwenendo wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa amempata mtu ambaye ana imani, amemfuata. Wakaendelea kumtesa, wakaendelea kumuudhi, wakaendelea kumzuia, wakaendelea kumfungia. Lakini walipoona, falamma raa al-Hakam ibn Abi al-As salabatahu fi dini taraka. Hakam ibn Abi al-As alipoona uamuzi aliofanya Uthman ibn Affan na kwamba habadiliki, na wamejaribu kila kitu na wametafuta kila njia ikashindikana, wakasema hapa tumeshindwa, wakaamua kumwacha. Tarakahu, wakamwacha. Lakini maudhia yakazidi, maudhia yakazidi. Maudhia haya hayakuwa hasa kwa Uthman ibn Affan, masahaba wote waliudhiwa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yeye akaudhiwa sana. Na maudhia hakufanyiwa yeye, bali hata familia yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasichana wawili walikuwa wameposwa, walikuwa wanajiandaa kwa harusi ya wasichana wao wawili.
Ruqayya na Ummi Kulthum. Sasa kabla kuchaguliwa kwa Mtume, they were in the process of doing the wedding. Posa imekuja. Baada ya kuchaguliwa kwa Mtume, wakawa ni wenye kuachwa na kurudishwa majumbani kwao. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kulingania Muislamu. Watu wawili walikuja kuposa wasichana wake, Utba na Utaiba. Hawa vijana wawili walitaka wasichana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa mtume. Alipoamua kuwa mtume, Utba na Utaiba ni watoto wa Abi Lahab ambaye imeshuka Qur'ani, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Kwa sababu ya chuki kwa Mtume Muhammad na kwa sababu ya hasira na kwa sababu ya kumpinga Mtume Muhammad na namna alivyomuudhi Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala akaja kushukisha Qur'ani yenye kumzungumzia mtu ambaye anayempiga vita julikana kama Abi Lahab, naye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huwa Abi Lahab vijana wake wawili walikuwa waoe wasichana wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Utba na Utaiba, Ruqayya na Umm Kulthum walikuwa wana kutoka Mtume Muhammad na kutoka Abi Lahab. Abi Lahab alipompinga Mtume Muhammad na kumpiga vita na kumuudhi, ikashuka aya Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Abu Lahab ni mtu wa pekee katika Qur'ani ametajwa kwa jina lake kwamba ni mtu wa motoni. The only person katika Qur'an ametajwa kwa jina lake kwamba yeye ni mtu wa ahla nar. The only person duniani alijua yeye ni mtu wa motoni kupitia Qur'ani kwamba yeye haingii janna. Akakasirika, asema imeshuka Qur'ani kwa ajili yangu, basi nitakupiga vita. Akawaita vijana wake wawili Utba na Utaiba pamoja na mke wake Hammalatul Hatab Ummi Jamil, wakaambia mimi si baba yenu, kama hamuwapatii talaka wasichana wa Muhammad mumrudishie. Akaambia baba, tumeridhia wasichana tutawarudisha, tuwarudishie talaka. Lakini kwa bahati nzuri walivunja process ya ndoa kabla harusi haijafanyika. So kabla Utba na Utaiba hawajawagusa Ruqayya na Umm Kulthum, ndoa ilivunjika. Hasa katika hali ya huzuni kama hiyo, Ar-Rasul hajakuambiwa wasichana wako hatuwataki wala hakuna mtu yawataka, Ruqayya na Umm Kulthum. Uthman ibn Affan naye amefika umri miaka 30, hajaoa, ana mali, ana cheo, hajazini, hajakunywa pombe, hajaabudu masanamu, ataka kutulia katika njia hii ya khairi. Akatuma salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namtaka Ruqayya kama bibi yangu. Mama yetu Khadija akafurahi sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Anaileta posa, anaitaka kumwoa msichana wangu ni Uthman. Tayari ile huzuni Mwenyezi Mungu akabadilisha ikawa furaha. Wachana na njia ya babako, tutakuwa pamoja. Mimi niko katika sirata al-mustaqim. Akaachana na wasichana, wakaachana na watu waovu. Allah akawajalia wakapata waume wazuri.
Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam atufundisha, atuambia, man taraka shay'an liwajhi llah awadhahu Allahu khairan min. Kuwa na yaqini na hadithi hii. Ukiishi na hadithi hii katika maisha yako utaishi maisha ya raha. Asemaje Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Man taraka shay'an liwajhi llah awadhahu Allahu khairan minhu. Ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakubadilishia kupe iliyokuwa bora zaidi. Ruqayya alimkataa Utba ibn Abi Lahab, Allah akambadilishia akampatia nani? Uthman ibn Affan. Wa ni'ma ar-rajul, ana sifa zote anapostahiki kupendewa mwanamke, kama ni dini, kama ni tabia, kama ni akhlaq, kama ni sura nzuri, kama ni heshima, kama ni elimu, kama ni mali, kama ni network, kama ni ujuzi, all under one roof alipata mwanamume huyu. Wakaoana Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uthman ibn Affan, wakaishi pamoja. Walipoishi pamoja, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja yuingia, amona Uthman ibn Affan yuwasafishwa na kuogeshwa nywele yake na kichwa chake, binti yake Ruqayya yomsafisha na kumwosha. Akafurahi sana, akamwambia, ya bunayya, binti yangu Ruqayya, nisikie, ahsini ila abi Abdillah, mfanyie wema huyo babake Abdillah. Kwa nini aitwa babake Abdillah? Kwa sababu Ruqayya na Uthman walipata mtoto anajulikana kama Abdillah, kisha baadaye akafa akiwa mdogo. Fa innahu ashbahu ashabi bi khuluqa, katika masahaba zangu zote hakuna mtu yafanana na mimi kitabia kama Uthman ibn Affan. Na tabia kubwa aliyokuwa nayo ni tabia ya haya, kuona haya. Hawa wawili wakawa wanapendana, wakiishi pamoja, wakawa ni wenye kushirikiana, maelewano iliyokuwa baina yao, mpaka watu wakiona hawa wawili walioana Uthman na Ruqayya wanasikia raha, wakasema ahsanu zawjaini raahuma insanan Ruqayya wa zawjuha Uthman. Asema kama kuna watu walioana waliokuwa mfano mzuri, bali watu wakiwaona wanasikia raha, namna wanavyoheshimiana, namna wanavyopendana, namna wanavyowekana, namna wanavyosaidiana. Asema hatujaona wawili kama Uthmani na Ruqayya, ni kama wameumbiwa mbinguni hapa duniani wawe mume na mke. Mwenyezi Mungu atujalie tupate wake kama hao, lakini sharti pia sisi tuwe waume kama Uthman, sio? Usitake upate Ruqayya kama wewe si Uthman, sawa? Usitake upate Khadija kama wewe si Muhammad, sawa? Kwa nini? Kwa sababu Allah asema at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Na Uthman ibn Affan alikuwa na tabia ambayo ilikuwa ni ajibu. Uzuri wake haikuwa nje peke yake, bali uzuri wake ilikuwa ndani ya nyumba yake. Kuna baadhi ya ndugu zetu ni wazuri kwa watu wa nje, lakini si wazuri kwa wake zao, si wazuri kwa watoto wao, si wazuri kwa familia yao. Wazuri kwa watu wa nje, nje wanasifiwa, lakini ndani abadan. Kwa hivyo hivi ndio alivyokuwa. Mateso yalipozidi, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ruhusa masahaba waende hijra na waende Habasha, waje Afrika kupata utulivu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, mateso yamezidi katika Makka, lau kharajtum ila al-Habasha, Nendeni Afrika, nendeni Habasha, nendeni Ethiopia. Fa inna biha malikan salihan la yudhlamu indahu ahada, kule kuna mfalme, na huyu mfalme japokuwa si Muislamu lakini ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Na uzuri wake, miongoni mwa uzuri wake ni kwamba haruhusu mtu kudhulumiwa mbele yake. Kwa hivyo Rasul amsifu Mkristo kwamba alikuwa mzuri. Kwa nini? Japokuwa dini tofauti, lakini ni mtu haridhii mtu kudhulumiwa. Na baadaye huu mfalme atakuja kuwa Muislamu. Basi wakafunga safari. Uthman ibn Affan wakakaa pamoja na mke wake Ruqayya, wakashauriana, mimi najua Habasha, niko na connections, niko na biashara. Kabla mtume hajaja nilikuwa na biashara zangu huku, nilikuwa na biashara Sham. Twende, dhiki ya Maka hatuwezi. Ruqayya akamwambia twende. Wakaamua kuacha kila kitu katika mji wa Maka, everything. Sasa imagine wewe uko hapa, watoka nchi yako, una nyumba, una kila kitu, wamewacha, naenda kwingine kama refugee. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kuambia, walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wala ajru al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema, na wale ambao watakaohama kwa ajili ya Allah, min ba'di ma dhulimu, baada ya kudhulumiwa, lanubawwi'annahum fi dunya hasana, hapa duniani tutawapatia badala mzuri. Si mtume alifukuzwa Maka, Allah alimbadilisha akampatia Madina. Mtu yoyote yuwakimbia kuhifadhi dini yake kwa ajili ya Allah na yuwadhulumiwa akakimbia, ukaamua kuacha kila kitu, ukasema wacha nimwangalie Mwenyezi Mungu, wacha nilinde dini yangu, wacha nitoke katika dhuluma hii, wacha nianze maisha mapya sehemu geni, umetoka kwa ajili ya dini yako. Allah asema lanubawi'annahum fi dunya hasana, hapa duniani tutawapatia malipo mazuri, kisha akhira, wala ajru al-akhirati akbar, na malipo ya akhira ni kubwa zaidi, lau kanu ya'lamun, lau wangejua. Mwenyezi Mungu akasema, qul ya ibadiya alladhina amanu ittaqu rabbakum lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardu Allahi wasi'ah innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah asema, e Muhammad, waambie waja wangu walioniamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala wakaishi vizuri hapa duniani, basi waambie ya kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, na wahame na wewe na subra, kwa sababu wale wanaokuwa na subra Mwenyezi Mungu atawalipa bila kipimo. Basi wakaenda, wakawa ni wenye kwenda katika mji wa Habasha, wakaishi pale, wakakaa pale kwa muda. Ndiyo maana katika sira huwezi kusikia Ar-Rasul, huwezi kusikia Uthman ibn Affan akitajwa sana katika mji wa Maka matukio kama vile pindi aliposilimu Umar ibn Khattab, pindi aliposilimu alikuwa hayuko, yuko wapi? Yuko Habasha. Nafikiri sasa mmefahamu. Hasa baadaye wakapata fununu au salamu, watu wa Maka wamekubali Uislamu baada ya kukaa muda katika Habasha, Uthman ibn Affan na Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakuwa ni wenye kuletewa habari, lakini habari ni ya uongo, kwa sababu wale Quraish walijaribu kuwarudisha na nguvu, walijaribu kumhonga yule mfalme, na yule mfalme alikataa, akaambia rudini na zawadi zenu, mwataka kuwachukua hawa mwadhulumu, haiwezekani, rudini na zawadi zenu. Wakakaa kwa amani bila kudhulumiwa, Na Uthman ni mwanaharakati, mfanyibiashara, wakawa wanaanza kuadapt, lakini kila mtu hutamani kwao, kila mtu hutamani kwao, hakuna mtu ambaye hapendi kwao. Maka ni joto, lakini east or west, home is the best. Hata niulize mimi, ukiniambia nirudi Mombasa nihame leo leo nahama, singojei kesho. Lakini ni kazi ya Allah imetuleta katika mji wa Nairobi. Ingekuwa si kazi ya Mwenyezi Mungu singekaa hapa, ningekaa kwetu Mombasa. Kwa hivyo kila mtu hupenda kwao. Mombasa ni joto, lakini napenda hivyo hivyo. Na Uthman ibn Affan kutamani nyumbani, kutamani kwao, watu hamuelewani lugha, ada tofauti, mila tofauti, lugha tofauti, wakawa tamani nyumbani. Wakaletewa habari watu wa Makka wamekuwa Waislamu. Uthman ibn Affan na Ruqayya binti Muhammad na baadhi ya masahaba wakafunga virago, turudi nyumbani, turudi nyumbani. Wakifika Makka wanaona ile habari ilikuwa ni uongo, bali Waislamu wanateswa zaidi. Wakaulizana, yeye na Ruqayya, tubakie ama turudi Habasha? Hali ya kushauriana, wakafanya uamuzi. Uamuzi gani? Tutajua kesho. Kesho inshallah tukutane alasiri. Tutakwamia hii sehemu ya kwanza, kesho tutaingia katika sehemu ya pili. Uamuzi gani walifanya? Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyowaongoza masahaba kati ya imani katika nyoyo zao, na sisi Mwenyezi Mungu atie imani katika nyoyo zetu. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane kesho hapa hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.